Weekend nzuri. Weekend sinaona Ijumaa ile. Chocho.
Katulia.
Moroko nuksi bana Moroko.
Hatumuwezi.
Moroko hatumwezi. Kenya yenyewe hatumwezi, Kenya hatumwezi. Moroko hatumwezi. Kenya hatumwezi. Lete maneno.
E bwana, siku ya jana wananchi wamezindua uzi wao wa msimu 2025-26, lakini usiku wa jana zikapostiwa posti ambazo zimeonyesha kama ni uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba, ingali hali Simba wenyewe wanatambulisha uzi wao siku ya tarehe 27 Jumatano ya wiki hii.
Mimi jezi ya Yanga niliona mchana, sio jezi.
Ni nini?
Yaani sio jezi. Sio kama hii.
Wao wenyewe wamesema sio jezi, ni mtoko.
Sio hii polo. Hii polo ndio kama jezi ya Yanga. Nyepesi. Hata muni achukui.
Hata Muni achukui.
Achukui. Hamna jezi mule shehe. Wanapigwa. Kuna mmoja akatembea na Msimbazi maje kama kwenye saa 8. Yeye akatoka Jangwani, mimi nashuka na makumbusho pale Msimbazi Center. Jamani mwana mtandaoni sababu namfahamu, tukutana uwanjani watu wa football. Nikamwambia kavaa jezi yake hiyo, kama mjomba jezi unapiga hamna jezi humo. Huo uchafu huo. Hamna jezi. 45,000 hamna kitu humo. Nikamwambia kabisa uko wawili, nikamwambia. Wakacheka sana gari nzima. Hamna jezi na kweli. Uzi hakuna. Uzi hakuna, atanunua nani? Atanunua nani?
Wao wamepigwa.
Wamepigwa kama kuna usajili wao. Usajili wamepigwa, kuna jezi wamepigwa, changia tufali wamepigwa, tufali inakwenda mambo mengine huko kuchangia si msaada, msaada si wapi msaada, tunakwenda wapi? Ndio maana Ngoi kaondoka pale kuna udhamini wa jezi. Kila mwaka jezi ina tarehe 8 mwezi wa 3.
Kila mwaka kwani?
Magoli 5 wanaweka kwenye jezi, wanausha mafani hivi. Tarehe 8 wanaweka kwenye jezi, jezi na ramani 90, 90. Umri wake 90. Tunakwenda wapi?
Sasa ameweka kwa kutambulisha na wengine kwamba
Hakuna, hakuna. Kwenye makaratasi kila mtu anajua umri wake. Sio lazima waandike kwenye jezi umri. Jezi wanaandika jina lako, jina lako mwenyewe. Sio umri wako. Una miaka 90 kwenye jezi. Msiba mzito wenzetu, msiba mzito sana. Yanga wana sio jezi ya Simba bana wewe.
zimevuja za kwenu. Ni ya nani?
Ile sio jezi bana. Ule uchafu ule. Yaani kama jezi ile mimi sitanunua.
Kama ni jezi ile ya kwenu,
Kama jezi inavuja jana, hawa waandishi habari wanavujisha. Mimi siwezi kununua, mimi siwezi kuvaa.
sasa nani atakuwa amepigwa kati ya Simba na Yanga?
Na nakwambia hivi, jezi ya Simba pre-season. Hata mtoko kanisani unakwenda kuolea. Mtoko wa kanisani unaweza kwenda msikitini, kanisani, hata barabarani kama nguo ya sikukuu ndio jezi ya pre-season. Sasa wewe jezi ya game ndio zile kama tofali. Jezi mbovu ambayo jezi mule. Yaani kama ile hapana ise. Wana Simba hata nunua kama jezi ile toka inavuja. Naamini Jeruti na Jadola wako makini sana. Wako makini sababu mdhamini mkuu iko hapa, Jeruti iko pembeni hapa, iko hapa, kuna hapa na hapa. Jezi ya pre-season. Je, jezi ya uwanjani Jeruti hapa kuna dhamini watatu, unaona wapi? Kitu kiwezekani mdhamini mkuu hapa.
Lakini imezoeleka Simba mmekuwa na matangazo mengi, inawezekana mmeongeza ubunifu, weka katikati.
Ubunifu kwa Jeruti akae mbele. Kwa nini?
Inawezekana mna mdhamini mwingine anakaa huko pembeni.
Yaani ukalipia hapa B20 kalipia hapa.
Simuona kuna mwingine amekaa hapa pembeni.
Kwa pembeni sawa, pembeni kuna prisoner, kuna aluminium.
Kama ndio ubunifu msimu huu mmeamua kuja nao.
Kuna prisoner kaa huku hapa, hapa anakaa nembo NBC au nembo ya Kafu. Unanielewa hapo?
Kaa juu.
Hapa Mo Foundation na hapa juu kuna Mo. Unaona? Hapa kuna Mo Mokola peke yake.
Nyingine
Hapa nembo ya klabu, logo ya klabu inakaa kulia, kushoto, kulia hapa inakaa Mo Mokola. Ndio siri ya mdhamini.
2022 wakati Fred Vunjabei alikuwa anatenda ya kutoa jezi, ilivuja siku moja kabla ya utambulisho. Baadaye watu wakasema sio, ila kesho yake utambulisho ukawa ni ile ile.
Aliyevujisha si mwenyewe Fred Vunjabei. Fred mwenyewe ndiye alivujisha mwenyewe, akwa makini, jezi zipo nachelewa. Kama zile za 2022 wana Simba hatanunua. Jezi ya pre-season ni kali. Jezi ya msimu hiyo mbovu. Hamna.
Hiyo sio Simba lialia.
Ninakwambia hivi, wana Simba wanarudi hawatanunua kama jezi ya msimu, hawatanunua jezi. Hawatanunua jezi, hawatanunua Simba. Hawatanunua kabisa, nakwambia ndugu mashabiki. Simba hawatanunua.
Wewe hutanunua.
Hawatanunua jezi ile.
Hao Yanga mnaosema kwamba ni jezi wamepigwa, lakini wao wamekuwa wakinunua jezi zao.
Wao wanauza pesa ngapi? Ili uoji marketing. Sasa biashara kitu supply sio JSM. Kaeta container ngapi? Mako anapiga kila msimu anapigwa. Sasa uoji unataka kama container 100, container 100 ina pesa ngapi? Unazihesabu ili upate idadi kamili. Wenzetu hesabu hizo hawana. Hawana maodita. Kila mwaka tu wanasajili. Wao jezi unapewa 1300 jezi. 1300 unapewa kila jezi. Mwaka unapigwa jezi 1300 kila msimu unapigwa. Ndio maana Simba kwa makini. Simba wako makini sana kwenye usajili wa jezi. Wako makini. Simba hawezi kuja tena kosa mara pili kama shehe. Simba arudi kosa kuna jezi. Arudi.
Arudi.
Nakwambia jezi ya msimu ya pre-season ndio ile pale. Ya mazoezi. Je, ya uwanjani utoe jezi mbovu. Mashabiki wanataka ile ya pre-season. Ingie sokoni. Wataitaka ile. Haraka sana ingie sokoni. So hii. Kwa hiyo kuna game nyekundu na nyekundu, nyeupe na blue zingie sokoni kama jezi ya msimu inatoaje kama hiyo ni jana. Ndio kama shehe si kweli.
Neno lako ni lipi kuelekea sasa uzinduzi huu?
Uzinduzi na si mashabiki wa Simba tuwa tulivu, tusubiri tarehe 27 Jumatano tukutane Masaki kwenye uzinduzi wa jezi. Unapewa seti tatu kwa shilingi 250,000. Kuna malazi, kula nini, takataka zote humo. Kama unakunywa pombe Heineken, kama kuna Johnnie Walker, Pilsner, umo umo. Wewe tu kuna 250,000 unapata seti tatu jezi. Jezi nyekundu na bubu take, nyeupe na bubu take, blue na bubu take. Full package. Unapata seti tatu kwa 250,000. Wana Simba jitokezeni wengi sana. Tukio kutoka kubwa sana sababu anakuja mchezaji bora wa Afrika mkubwa.
Atakuwepo.
Kuna uzinduzi wa jezi siku ya Jumatano, mchezaji bora wa Afrika zamani mkubwa alikuwa kanda hii ya Afrika hii kawika mpaka Ulaya. Jumatano ipo kuna uzinduzi. Wana Simba tusupport timu yetu.
Nikushukuru sana.